Weka mbele zako Baba.
Ndio.
Kila mmoja aliyo ndani Jehova, namuombea Yesu. Hata yule anayesikia akiwa madhaifu ndani ya mwili yake Jehova, natuma tu malaika wako akamtembelee mahali alipo Jehova. Baba, nasema ni asante. Jehova, tunapokutana hapa, wacha tukatukuze jina lako tukisema tu ni asante. Najua ya kwamba wako njiani kujipanga kuja mahali hapa Jehova. Yesu mwana wa Mungu, waongoze ndani ya barabara hii Baba, nasema ni asante. Kuna wengine pia hata wako safarini Baba, ukawaongoze Jehova. Wengine wako hata ni wagonjwa Jehova, ukawatawale ndani yao, leta uzima ndani ya mili zao, nitasema ni asante. Linda kila mmoja, maana unaweza Jehova. Linda madhabahu yetu ya siku ya leo Baba, nasema ni asante. Kila mmoja anakuhitaji Jehova, na hitaji lake Jehova, wacha akalete kwako na akaone mafanikio. Yesu, nitasema ni asante. Baba, unapotenda nitashukuru jina lako. Ni kwa mapenzi ya Yesu Kristo ninaomba tu na kuamini.
Amen. Asante. Thank you, thank you, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yizominywe.
Amen.
Watu mko hapa kweli?
Yes.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello, hello.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi iliyo njema, kwa sababu ameona tu ni vyema tuamke tena na tukutanike. Sema amen. Hebu simama mahali penye ulipo. Simama mahali penye ulipo. Simama mahali penye uko. Hebu jistretch. Unajua kujistretch? Eh? Kumbe mnajua. Jistretch kidogo. Jivuta kidogo, vuta kabisa. Jivuta kabisa, jivuta kidogo. Jivuta, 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 jivuta. Eh? Najua kujivuta. Eh? Fanya namna hivi. Fanya namna hivi. Kama ni Miriamu, ita, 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 ita. Just call, call, call. Ita, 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 ita. Ita, ita, ita. Sioni ukiita unanichekelea. Ita, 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 ita. Ita, ita, ita. Fanya namna hivi. Ita, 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 ita. Ita, ita, ita. Sema, sema kitu, sema kitu. Wasitoke huku mama, sio mwalimu. Malaika watokangi chini, wanatoka juu. Juu. Akisha mikono yako imepoint juu. Ita, hebu ita, call the angels. Malaika shuka, malaika shuka. Sema malaika shuka na utawale. Sema shuka, shuka, shuka. Shuka, shuka Belinda, ita, ita namna hivi, ita namna hivi. Ita, call, call the angels. Sio upande huu, ita kutoka juu. Ita kutoka nisi, sio namna hivi. Na malaika wapendangi mavitu za kujikunja kunja. Ita straight namna hivi. Ita straight namna hivi. Ita straight namna hivi. Ita straight. Haya, hebu toka mahali penye umekanyaga, umekaa. Tembea kidogo namna hivi ukiita malaika. Sema katika anga zote wakashuke. Tembea kidogo, tembea kidogo, tembea kidogo katika anga yote malaika ukashuke, malaika ukashuke. Ita, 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 Belinda, usiachilie tu mkono namna hivyo. Ita, ita, call the angels. Call the angels. May the light of God fill you in the name of Jesus. Sema malaika wa Bwana na Roho wa Bwana akakujaze katika jina la Yesu. Na wakachukua ushukani katika ibada hii, na wakachukua nafasi ndani ya dhehebu hili katika jina la Yesu. Ita, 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 ita. Ita, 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 ita. Ita, nataka nione wakishuka katika jina la Yesu Kristo. Ambia malaika wakashuke, ambia malaika wakashuke, maana wapo tu, lakini wanangojea mwito wako angalau wakashuke. Hawawezi shuka kabla haujaita. Ambia tu yakashuke, yaambia yakashuke. Ambia malaika asubuhi ya leo tunataka uchukue ushukani ndani ya kanisa hili. Kila aina ya mazungumzo yote ambayo ilitekelezwa usiku wa manane, kila makafara zote zilizojengwa usiku wa manane, kila madhabahu yote iliyojengwa usiku wa manane, kila aina ya umwagaji damu ambao uliotekelezwa usiku wa manane, tunakataa na Nachukua nafasi ya kuita malaika wakashuka mahali hapa. In the name of Jesus, call the angels, call the angels, call the angels. Ita malaika. Yaambia akashuke, yaambia akashuke katika jina la Yesu. Yaambia akashuke katika jina la Yesu. Ambia malaika Gabrieli wakashuke. Upande wa kushoto tuone Gabrieli, upande wa kulia tukaone Mikaeli, na mbele tunakoelekea tukaone Roho, na tulikotoka tukaone Mungu mwenyewe katika jina la Yesu. Call it, call it. Tembea kidogo, tembea kidogo, wacha kusimama mahali pamoja, wacha kusimama mahali pamoja, maanake huenda ndiyo mahali ambapo shetani anakaa. Maanake unaposoma maandiko inasema ya kwamba kule chini mahali ambapo mliposimama ndipo mahali ambapo shetani aliwekelea miguu na akakalia. Huenda amewekelea mahali ambapo umewekelea. Ita malaika sasa na utembee kidogo, tembea kidogo, tembea kidogo, tembea kidogo, tembea kidogo na uita malaika katika jina la Yesu. Pray, prayer, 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 prayer. Make a prayer, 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 prayer, prayer in the name of Jesus. Prayer in the name of Jesus. Maombi, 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 maombi. Father, in the mighty name of Jesus, we glorify, we thank you for your power. May you send your angels. May you send your light right now. May you rebuke every satanic power, every altar that was built tonight, oh my God. We destroy it and command it in the name of Jesus. We destroy it and we light the fire in the name of Jesus. We are sending the Spirit to your spirit, oh God. We are sending your lightning. May you rise now. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, we pray and believe. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, unaweza Jehova, unaweza Yesu. Thank you Jesus. Thank you my God, my Father. Baba, hatutaogopa hofu ya usiku, hatutaogopa hofu ya mchana, hatutaogopa kila madhabahu iliyojengwa, hatutaogopa mwanadamu atatutenda nini, maana tunatambua kwamba wewe upo na silaha zako ni za milele, ambazo when you strike, oh my God, tunajua kwamba you strike it forever, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza Yesu. Thank you Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Kachi. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. You know sometimes unaposoma maandiko inasema ya kwamba mahali ambapo ulipokaa ndipo mahali ambapo shetani aliwekelea miguu zake. If you read the book of Revelation, Ufunuo, inasema na mahali ambapo ulipokaa, na mahali ambapo ulipokaa ndipo mahali ambapo shetani amewekelea miguu zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hawezi kuja kabla hujamuita. God will never come when you don't need him. Atakuja tu wakati ambapo umemuita. Amen. Bwana Yesu asifiwe. You know, tarehe leo ni tarehe ngapi?
21. 21.
21.
Yes.
Mko sure? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanasema ya kwamba chief, tulimaliza mishahara. Unajua kuna mwenye amenitumia fungu la 10 yake leo, na wewe ulimaliza mshahara wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hiyo ndio
Asubuhi I had a very wonderful message to those people who are here. Wale watu waliokuwa hapa, nilikuwa na message tamu zaidi juu yao. Nani alisikiza? Ama ulisema tu amen lakini hukuisikiza? Mimi napenda Mrs. akilala, nikikuja kwa maombi naye alali, anaamuka yireka yikhala bulayi bwene. Bwana Yesu asifiwe. Anajua mzee amefanya nini? Ameondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe kwa usingizi uko tu prrr, pa, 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 ka, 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 ka. Unajua sometimes roho inakuja hata kabla hujaitisha. Ta, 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 ta. Unazungumza tu katika ndimi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walisikiza message yangu ya asubuhi? Mama Sebu, hata hukusikiza? Wangapi walisikiza? Belida, hata ulikuwa umeenda katika roho ya maombi ya usingizi. How many people walilisten? Hata karani hakusikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My message was from the book of Joshua.
6.
Joshua chapter 6, mzee anakumbuka. Thank you. Joshua chapter 6, na tulisoma mistari miwili peke yake. And I got a lot of revelation. Nilipata ufunuo mzito zaidi mahali pale. Sema amen. Na ufunuo huu nikaona Mungu ananifunza kitu, pastor. I was asking myself the kind of calamity that we are going through. Hali ngumu ambayo tunayopitia, hali tete ambayo tunayopitia. Nikauliza Mungu, ni kwa nini hata watu wako walipitia katika hali ngumu? Why is it that even your people, wale uliowekelea mikono juu yake, pia walipitia kwa matatizo? Na kama wale walipitia kwa matatizo, je, sisi tuta avoid hivi matatizo ama bado tutapitia? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo haya tutayaondokea ama bado tutakumbana nayo? Nani amepata hiyo andiko? Joshua. Kwanza mwingine anisomee Joshua 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu, alafu unisomee Joshua 6. Nataka tupate point mahali pale, na hii ni himizo ya asubuhi, sio mahubiri, ni himizo na sio mahubiri. Pastor alisema tulete himizo kwa wale ambao wako nje ama wako mbali. Joshua chapter 1. Joshua inafuatana na Kumbukumbu la Torati, na mbele ya Joshua utapata kitabu gani, Mama Assembly?
Waamuzi.
Yes, kumbe mnajua. Joshua 1 mstari wa kwanza hadi tatu inasema namna gani?
Inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake
Mungu anazungumza na Joshua akimwambia kwamba ikawa baada ya kufa kwake Musa, the first servant of God, yule ambaye aliongoza wana wa Israeli kutoka to the captive land, kutoka katika shamba ambalo walilokuwa wametekwa nyara. Maanake ni Musa pekee ambaye Mungu alipatia mamlaka. Unaposoma maandiko utapata kwamba Musa, he was the first servant of God aliyeandika maandiko katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu yizomiyo.
Amen.
Na ikawa ya kwamba yeye ndiye anayeongoza kikundi cha wana wa Israeli because aliondoa wana wa Israeli kutoka katika mashakani, from the calamity, from the problem. Sema amen.
Amen.
Aliwaondoa katika shida, and it is the only Moses aliyechagua. He was the chosen one. Si kwamba kabla ya Moses kulikuwa na watu wengi sana,
Yes.
but God akaamua kwamba atamchagua yeye peke yake. Sema amen.
Amen.
Atamchagua Joshua peke yake. Am I talking to someone? Amen.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akaamua kwamba baada ya kifo chake Musa ama baada ya kunyakuliwa kwa Musa atarise someone. Wewe usiniambie kwamba wewe ndio wa kwanza kuwa mahali penye. There was someone who was there.
Yes.
Amen.
Amen.
There was someone before you.
Yeah.
Na si kwamba alikuwa ni mtu aliyelemewa. He was a conqueror, he was a warrior. But God made a decision ya kwamba hata wewe uchaguliwe ukae mahali penye ulipo kwa sasa. Are we together?
Yes.
Sema amen.
Amen. Ikawa baada ya kukufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni.